Huko, mjumbe wa NEC, mkuu wa operesheni moja wa vijana Tanzania. Kazi yangu ya kwanza yenye mshahara ni hii, msiweke mshahara wangu rehani. Jambo la tatu, naomba dada yangu leo uniambie hapa, watu wangu wanachomewa mazao. Waziri mkuu alitoa maelekezo, wale wote walioingia wakalima, watu wako askari wako watawa na TFS wanawaacha watu wanakwenda kulima, alafu mazao yamekomaa, kila kitu kimekamilika, wanakwenda wanachoma mabani ya tumbaku, wanakata mazao ya watu, wanawazuia wasivune. Kinga ni bora kuliko tiba. Nataka nikwambie dadangu, usipotoa maelekezo leo hapa, wale watu waachwe kuvuna yale mazao. Dada yangu, nataka nikwambie, shilingi mimi nakwenda nayo, wajomba zangu watajua wenyewe kama utalala njaa. Mwisho, nimeona Wahadzabe hapa wamekuja. Dada, Wahadzabe ni kabila ambalo linaendeleza utamaduni wetu. Leo mnaoleta, mnaovalisha suti, mnaharibu utamaduni, mnakwenda kuwanywesha whisky, alafu kesho tutakwenda kuwatafuta wale wapi tuwakote. Atatoka mtu kule, kuna watu wanatoka Ulaya kwenda kutazama Wahadzabe, kuna watu wanatoka Marekani wanakuja kutazama Wahadzabe. Leo mnawaleta hapa mjini, mmewavisha suti. Nini hiki? Ndio kuendeleza utalii? Niwaombe sana na nikuombe dadangu, kupanga ni kuchagua. Ukitaka shilingi yako ibaki, naomba majibu, wananchi wangu waruhusiwe kwenda kuvuna mazao yao. Ukitaka niondoke na shilingi yako, kaa kimya. Na wabunge wenye changamoto kama zangu, naomba mniunge mkono. Najua mko wengi mmekaa kimya, mtaniunga mkono. Baada ya hayo, mwenyekiti, sitaki kuongea mengi, nataka nikuachie nafasi uendelee na wengine. Dadangu, nakuomba ukisimama nipe maelezo ya kutosha jimbo la Katavi. Asante.
Asante.